Bana, kama ulikuwa unasikia kwa jirani, hii ndo familia ya Diamond Platnumz. Msimamo ni ule ule, kama baba kama mtoto, kama baba kama familia, kama baba kama mtoto, kama baba kama mama. Alichokifanya Diamond Platnumz, msimamo wake ule ule kwa mtoto wake Dylan na familia yake, msimamo ni ule ule, sio bibi, sio dada, wala sio mjomba Shamte, wote wamesusia shughuli ya Dylan kwa mara nyingine tena. Nisikilize tu kwa umakini, then mimi nitarudi hapa hapa kwenye jumbe zetu pale chini, sehemu inaandikwa comment, utaniandikia chochote ambacho wewe utakuwa nacho kuhusiana na hili jambo ambalo linaendelea mpaka sasa hivi. Of course ndio topic ama mada ambayo inaendelea sana Instagram, kwenye mitandao mingine ya kijamii, but acha tu simplify vitu hapa. Basi bana, ngoja ni kurudishe tu kwenye hii story namna ambavyo ina mzunguko mzito kidogo humu ndani yake. Ikumbukwe tu kwamba siku kadhaa zilizopita pia Diamond Platnumz ameonyesha utofauti mkubwa sana. Moja kati ya utofauti huo ni kupitia hii birthday ya Tiffah Dangote, mwanae kipenzi huyu wa kike. Vile ambavyo tumezoea mambo hayajakwenda hivyo this time around. Mwaka huu Diamond Platnumz hajashiriki hata kwenye hiyo birthday ya Tiffah Dangote, lakini hiyo ilikuwa sio shida kwa sababu nimeona pia Mama Dangote aliposti akimtakia Tiffah Dangote birthday na aliposti picha nyingi sana, ila ilikuwa tofauti pia sikuona kwa dada yake Esma Platnumz ambaye pia amekuwa akisupport mara nyingi sana kile ambacho anakifanya bi mkubwa, yeye pia kuweza kuposti kama kaka yake alivyofanya, kwa maana kwamba baadhi ya watu wanadai pia liko jambo limejificha hapa ambalo hatujaweza kuwekewa hadharani. Sijui kama unanielewa. Inawezekana kweli kukawa tatizo kwa sababu si kawaida ya Diamond Platnumz. Watu wengi wanafahamu pia kwamba Tiffah ndio kipenzi cha Diamond Platnumz, lakini kwa nini kwenye time hii hapa birthday hajaweza kushiriki chochote? Hilo tuliache. Amekuja kukifanya hiko tena kwenye birthday ya mwanae Dylan huyu wa kwa Hamisa Mobetto. Ni kawaida huku tumezoea, lakini tulijua time hii maybe hata Mama Dangote labda atakuwa amejifunza mengi yaliyotokea hapa katikati, maneno amezungumza mengi bana, labda kuna usuruhishwaji wote umefanyika. Nasoma hii makala fulani imeandikwa kwa ajili yako, then nitaendelea pia na stori zangu kubengi. Yani huyu ameandika hivi, do noma sana, noma sana. Anasema kwa mara nyingine familia ya Diamond Platnumz imemsusia mtoto wa Hamisa Mobetto, akiwa kila Agosti 8 ya kila mwaka huwa ni kumbukumbu ya siku ya kuzaliwa kwa Dylan anayeaminika kuwa ni mtoto wa mwanamuziki Diamond Platnumz na mjasiriamali ama msanii. Bana, anasema Hamisa Mobetto kwa kawaida miaka ya nyuma kila ifikapo tarehe 8 familia ya Diamond wakiwemo Diamond Platnumz mwenyewe, Mama Dangote na Esma Platnumz walikuwa wakimuishi kwa komposti kwenye kurasa zao za Instagram kwa mmoja mmoja, sijui kama unanielewa, kwa mmoja mmoja kati ya watoto wa familia yao. Nilikuwa naona pia mpaka Queen Darleen yeye pia alikuwa anamposti hivyo bana. Anasema lakini mambo yalianza kubadilika mwaka jana ambapo kulizuka sintofahamu baada ya Diamond Platnumz kusema Dylan sio mtoto wake, na hata Mama Dangote aliandika ujumbe ambao ulitafsiriwa kama hamtambui mtoto kama hamtambui Mobetto kama mkwe wake, na vile vile hamwamini Dylan kama mjukuu wake, hivyo kupelekea kuto kumuishi kama walivyokuwa wakifanya kwa miaka ya nyuma. Hii makala nimeisoma, ni ndefu kidogo, lakini nilikuwa nakupa mwanga wa hiki ambacho kinaendelea na vile ambavyo Mama Dangote pia amewahi kuamini kwamba Dylan si moja kati ya wajukuu zake. Lakini pia moja kati ya jambo ambalo watu wengi wanaliaminia ni kwamba Dylan ni kwamba bwana Simba alipigwa, sijui unanielewa. Na watu wengi wanaamini pia kwamba familia ya Chibu pia ndio chanzo kikubwa cha kumchukia Mobetto Hamisa, lakini inaweza kuwa na ukweli pia kwa sababu hakuna bi mkubwa au mama mkwe ambaye anaweza kumpenda mwanamke yeyote ambaye ana udanganyifu ambao unaonekana wazi kama aliyoweka hadharani Bwana Chibu. Kwa jibu rahisi tu inakuwaga hivyo. Zipo stori nyingi sana zinazodai Hamisa hapendwi na Mama Dangote.
Mimi na tufahamu sababu kubwa ni nini, lakini tunakumbuka mara ya mwisho pia kuna taarifa zilitoka kwamba Hamisa bana alikuwa kama anataka kumtengeneza hivi Diamond Platnumz kwenye shiriki huko. Bi mkubwa akaona wewe takumfanya mwanangu ndondocha Hamisa ai. Hivyo ndivyo vitu vinavyokwenda, na bado msimamo wa familia umeendelea kubaki vile vile. Tutoe pole tu kwa hiki ambacho kinaendelea kwa kijana wetu Dylan. Oi, mini Samba, mini Hot Chamber. See you next time.